Ndugu wananchi, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na kutuwezesha kwa mara nyingine tena kuzungumza na taifa juu ya masuala muhimu yanayohusu nchi yetu. Mwezi wa saba tunaomaliza leo ulikuwa na matukio mengi, baadhi yakiwa makubwa na kushtusha na mengine yalikuwa ni matukio ya kawaida. Tarehe 3 Julai mwaka huu na tarehe 7 Julai kulitokea mashambulizi ya mabomu nyumbani kwa Sheikh Sudi Ali na katika mgahawa wa Vama kule Arusha kwa mfuatano huo. Kabla ya hapo kulikuwa na matukio mengine matatu mjini Arusha. Katika kanisa la Ola City tarehe 5 Mei mwaka 2012, katika mkutano wa kampeni wa Chadema tarehe 15 Juni 2013 na katika baa ya Arusha Night Park tarehe 13 Aprili 2014. Hali kadhalika tarehe 13 Juni mwaka huu kulitokea shambulizi la mabomu katika eneo la Darajani kule Zanzibar. Kila lilipotokea shambulizi, uchunguzi ulifanyika na watuhumiwa kukamatwa. Lakini watuhumiwa waliokamatwa safari hii wanaelekea kutoa sura nzuri zaidi kuhusu mtandao wa watu wanaofanya vitendo vya kikatili kule Zanzibar, kule Arusha na kwingineko nchini. Jumla watu 38 wameshafikishwa mahakamani na wengine 8 watafikishwa mahakamani kesho, na uchunguzi na msako unaendelea kote nchini kuwapata watuhumiwa wengine waliojificha. Napenda kutumia nafasi hii kutoa pongezi za dhati kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa na nzuri iliyotufikisha hapa tulipo sasa. Tunawaomba waongeze bidii, maarifa na ushirikiano mpaka wote waliohusika wakamatwe na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Aidha, natoa pongezi na shukrani maalum kwa wananchi wema waliotoa taarifa zilizowezesha kukamatwa kwa watuhumiwa. Napenda kutumia nafasi hii kuwasihi wananchi wenye taarifa kuhusu wanaotafutwa au yeyote anayehusika na vitendo hivi viovu watoe taarifa kwenye vyombo vya usalama ili hatua zipasazo ziweze kuchukuliwa. Ndugu wananchi, tarehe 22 Julai mwaka huu katika bonde la Mto Mpiji lililopo eneo la Bunju wilaya ya Kinondoni, Dar es Salaam, viligunduliwa viungo vya binadamu na baadhi ya vitendea kazi vya madaktari vikiwemo apron na gloves. Viungo hivyo vilikutwa vimekakamaa na kuhifadhiwa katika mifuko mieusi 85 na vilikuwa vimetupwa tarehe 21 Julai. Tukio hilo lilileta taharuki kubwa na hofu katika jiji la Dar es Salaam na kote nchini kwamba jambo gani tena hili. Uchunguzi uliofanya uligundua kwa viungo hivyo vilikuwa vinatumika kufundishia wanafunzi wa udaktari katika chuo kikuu cha tiba kilichoko Mbezi Beach maarufu kwa jina la IMTU. Ni utaratibu wa kawaida kwa vyuo vikuu vya udaktari nchini na kote duniani kutumia na miili ya wanadamu waliofariki kufundishia. Hata hivyo, pale viungo hivyo vinapokuwa havihitajiki tena kwa shughuli hiyo ya mafunzo, zipo taratibu zake za kuvistiri ambazo kwa chuo hiki cha IMTU hawakuzifuata. Bahati nzuri, mamlaka husika zimeona kasoro hiyo na hatua zimeanza kuchukuliwa. Tuziache mamlaka hizo kuchukua hatua zipasazo kwa mujibu wa madaraka yao na kwa mujibu wa sheria na kanuni zinazotawala shughuli za namna hiyo. Ni matumaini yangu kuwa yaliyofanywa na IMTU hayatafanywa tena na chuo hicho wala chuo kingine chochote hapa nchini. Katika mwezi huu wa Julai nimefanya ziara katika mikoa ya Tanga na Ruvuma. Nimefurahishwa sana na hatua kubwa ya maendeleo wanayopiga wananchi wa mikoa hiyo. Pamoja na mchango wa serikali, lakini ari na mwamko mkubwa wa kujiletea maendeleo walionao wananchi na viongozi wa mikoa hiyo vimechangia sana katika kuongeza kasi ya maendeleo na mafanikio yanayoendelea kupatikana. Katika ziara hizo nilizindua miradi iliyokamilika na kuweka mawe ya msingi ya ujenzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ile ya barabara, umeme, maji, zahanati, vituo vya afya, elimu, majengo mbalimbali ya serikali, nyumba na kadhalika.
Nimepata faraja kubwa kupata taarifa kuwa ahadi zangu nyingi na zile zilizomo kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi zimekamilika na zingine ziko katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Ndoto ya miaka mingi kabla ya uhuru na baada ya uhuru ya wananchi wa mikoa ya kusini ya kutaka mikoa yao ifunguke na kuunganishwa mikoa mingine kwa barabara za lami, sasa kuna uhakika wa kutimia. Barabara ya kutoka Mbinga hadi Songea mpaka Namtumbo iliyojengwa kwa msaada wa serikali ya Marekani imekamilika, imemalizika kujengwa na tuliizindua. Tuliweka mawe ya msingi ya kujenga barabara ya lami kutoka Namtumbo kwenda Tunduru na kutoka Tunduru kwenda Mangaka na hadi kule Mtambaswala kwenye daraja la Umoja linalounganisha Tanzania na Msumbiji. Na barabara hizi zote zitajengwa. Barabara hii ndefu hii itajengwa kwa msaada wa Benki ya Maendeleo ya Afrika na serikali ya Japan. Barabara kutoka Mangaka hadi Masasi iliyojengwa kwa msaada wa serikali ya Japan imekamilika na tulifanya sherehe kubwa ya kuizindua. Katika barabara ya zaidi ya kilomita 870 ya kutoka Mtwara hadi Mbamba Bay kimebakia kipande cha kilomita 66 kutoka Mbinga kwenda Mbamba Bay, ambacho nacho bahati nzuri mwakilishi mkazi wa Benki ya Maendeleo ya Afrika Bibi Tonia Kandiero alitangaza pale Namtumbo kwa benki yake itafadhili ujenzi wa barabara hiyo. Mambo sasa yamekamilika. Kule Masasi mkoani Mtwara na Nachingwea mkoani Lindi tulizindua kukamilika kwa mradi wa maji wa Mbwinji unaomaliza tatizo kubwa na la miaka mingi kwa miji hiyo miwili. Ndugu wananchi, nikiwa wilayani Mkinga katika manispaa ya Songea nilizindua nyumba za gharama nafuu zilizojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Nyumba hizo za vyumba viwili mpaka vitatu zinauzwa kwa bei ya shilingi kati ya milioni 31 na milioni 42. Wenzetu wa National Housing walinieleza utayari wao wa kujenga nyumba zaidi endapo watapatiwa maeneo na halmashauri za wilaya na miji ya kuweza kujenga nyumba hizo. Walinilalamikia kuwa hawapati ushirikiano wa kutosha kutoka kwa mamlaka husika. Nilipokuwa Mkinga na Songea, niliagiza halmashauri hizo na nyinginezo nchini kutenga maeneo kwa ajili ya National Housing, lakini pia na kwa mifuko ya hifadhi ya jamii yote ili waweze kujenga nyumba za bei nafuu kwa ajili ya wafanyakazi na wananchi kwa ujumla kununua. Hii ni fursa ya aina yake kwa wananchi wa kipato cha chini na cha kati kuweza kujipatia nyumba za kuishi kwa utaratibu ulio rahisi. Halmashauri, naomba halmashauri zisiwe kikwazo wakati ardhi imejaa tele na kila wakati wanapima viwanja vipya. Jambo lingine zuri waliloniambia viongozi wa National Housing ni kwamba zipo benki, nadhani ziko kama benki 4 hivi, ambazo wanashirikiana nazo kutoa mikopo kwa watu wanaonunua nyumba hizo. Kwa hiyo ukitaka kununua nyumba unakwenda kwenye benki, benki inakupa mkopo, unanunua nyumba. Ni matarajio yangu kwamba uongozi wa halmashauri zote nchini utaitikia maelekezo yangu na kwamba watatenga maeneo kwa ajili ya mashirika yetu hayo kujenga nyumba. Ndugu wananchi, nilipokuwa wilaya ya Kilindi nilifurahishwa sana na utaratibu wa kuwapatia wazee huduma ya matibabu. Kama mjuavyo, sera ya afya inataka wazee na watoto wa chini ya umri wa miaka 5 watibiwe bure katika hospitali za serikali. Bahati mbaya, vitambulisho wanavyopata wazee vimekuwa havithaminiwi ya kutosha. Kwa sababu hiyo, nafuu wanayostahili kupata imekuwa haipatikani kwa urahisi na wengine wamefikia mahali hata kuikosa kabisa. Katika wilaya ya Kilindi, halmashauri ya wilaya imeamua kuwapatia wazee hao bima ya afya inayotolewa na mfuko wa afya ya jamii, na hivyo kuondoa kabisa migogoro inayohusiana na vitambulisho vya wazee uliokuwepo hapo kabla. Kwa kuzingatia malalamiko ya mara kwa mara ninayoyapata kutoka kwa wazee kuhusu matibabu, na shauri halmashauri zote nchini ziige mfano wa wilaya ya Kilindi. Kama Kilindi wameweza, kwa nini wengine washindwe?
Wananchi, katika mikoa hii miwili yani ya Tanga na Ruvuma, nilipokea taarifa za kutia moyo kuhusu juhudi za wananchi na serikali katika kupanua fursa za elimu. Vijana wetu wengi wa umri wa kujiunga na shule za msingi wanafanya hivyo, na wale wote wanaofaulu mtihani wa darasa la 7 wanapata nafasi ya kwenda sekondari. Hakuna tena tatizo la fursa. Pamoja na mafanikio hayo mazuri, taarifa za wanafunzi wengi kushindwa kumaliza elimu ya msingi na ya sekondari zimenishtua na kunisikitisha sana. Katika mkoa wa Tanga kwa mfano, kati ya wanafunzi 50,921 walioanza darasa la kwanza mwaka 2007 ni wanafunzi 41,017 tu ndio waliofanya mtihani. Hivyo basi wanafunzi 9,904 ambao ni sawa na asilimia 19.4 hawakumaliza elimu ya msingi. Kwa upande wa sekondari katika mkoa wa Ruvuma kwa mfano, kati ya wanafunzi 18,892 walioanza kidato cha kwanza mwaka 2010 ni wanafunzi 9,968 tu, sawa na asilimia 52.76 ndio waliofanya mtihani wa kidato cha nne. Hivyo kuna wanafunzi 8,924 sawa na asilimia 47.2 ambao hawakumaliza elimu ya sekondari. Taarifa za namna hii nilizipata katika ziara yangu ya mikoa ya Kagera, Geita na Simiyu, na nina kila sababu ya kuamini kuwa hali ni hiyo hiyo kwa mikoa mingine mingi nchini. Kwa kweli, kiwango hiki cha wanafunzi wanaoshindwa kumaliza elimu ya msingi na sekondari ni kikubwa mno. Kinanisikitisha sana, hakikubaliki na hakiwezi kuachwa kiendelee. Kwa maoni yangu, wazazi, walimu na viongozi wanao wajibu maalum wa kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanahudhuria masomo shuleni tangu wanapoanza mpaka wanapomaliza masomo yao. Huu ni wajibu wa lazima, sio hiari. Ni wajibu wa kisheria. Kwa hiyo nimeagiza kwamba wazazi, walimu, maafisa elimu wa wilaya, yani wale wa msingi na sekondari, na kamati husika katika halmashauri zote nchini ziwajibike ipasavyo kuhakikisha kuwa utoro mashuleni unakomeshwa. Ajenda ya mahudhurio shuleni iwe ni agenda ya kudumu katika vikao vyote vya halmashauri. Kuanzia sasa, walimu wakuu na wakuu wa shule ni lazima watoe taarifa za mahudhurio ya wanafunzi kwa maafisa ya elimu husika wa wilaya kila miezi mitatu. Maafisa elimu wa wilaya nao watoe taarifa kwenye vikao vya halmashauri mwezi mmoja baada ya kupokea taarifa hizo. Halmashauri hazina budi kuchukua hatua stahiki za kijamii na kisheria kuhakikisha kwamba watoto watoro wanarudi shuleni. Wazazi wa watoto hao au mtu yeyote atakayebainika kuhusika na utoro huu abanwe ipasavyo. Sheria ya elimu ya mwaka 78 ipo, itumieni kwa ukamilifu kulitatua tatizo hili. Haipendezi hata kidogo kusubiri mpaka miaka 7 baadaye kwa wanafunzi wa shule za msingi au miaka 4 baadaye kwa wanafunzi wa sekondari ndipo ndio taarifa ya utoro ijulikane au itolewe. Lazima ufuatiliaji wa mahudhurio uwe wa mara kwa mara ili hatua za kuzuia ziweze kuchukuliwa mapema. Nawataka viongozi wa Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, viongozi wa mikoa na wilaya kuchukua hatua stahiki kudhibiti tatizo hili la utoro wa watoto wengi na watoto wengi kutokumaliza masomo yao. Kwa kweli ndugu zangu, tusipochukua hatua thabiti litarudisha nyuma maendeleo ya nchi yetu. Ndugu wananchi, nilipokuwa mkoani Ruvuma nimezindua ujenzi wa miradi mingi ya umeme vijijini. Kwa mujibu wa miradi hiyo, vijiji 309 vya mkoa huo wa Ruvuma vitapatiwa umeme kati ya vijiji 509 vinavyohitaji kupatiwa umeme. Napenda kutumia nafasi hii kutoa pongezi za dhati kwa Wizara ya Nishati, hususan waziri wake Profesa Sospeter Muhongo na viongozi wenzake, kwa viongozi na wafanyakazi wa wakala wa umeme vijijini REA, Pamoja na viongozi na wafanyakazi wa TANESCO kwa kazi kubwa na nzuri waifanyayo ya kufikisha umeme vijijini. Kwa kweli ni mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu suala la umeme vijijini kupewa msukumo mkubwa kiasi hiki, kwani kinachofanyika Ruvuma ndicho kinachofanyika katika mikoa yote nchi nzima. Naomba wananchi wanaofikishiwa umeme wautumie. Hata gharama za kuunganisha umeme zimepunguzwa makusudi ili watu wengi waweze kumudu kuingiza umeme majumbani mwao na kwenye shughuli zao za kiuchumi na za kutoaji wa huduma. Ndugu wananchi, kama tujuavyo, Bunge Maalum la Katiba lililoahirishwa tarehe 25 Aprili mwaka huu kupisha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Baraza la Wawakilishi kukamilisha shughuli za bajeti za serikali husika, litakutana tena tarehe 5 Agosti mwaka huu kuendelea na kazi yake ya kutunga katiba mpya. Kwa vile Bunge la Maalum la Katiba halikuweza kumaliza kazi yake ndani ya siku 70 zilizotengwa kwa mujibu wa sheria ya mabadiliko ya katiba, nimeliongezea siku nyingine 60 kwa ajili ya kukamilisha kazi yake. Nimefanya hivyo kwa mujibu wa mamlaka niliyopewa na sheria ya mabadiliko ya katiba. Ndugu wananchi, itakumbuka pia kuwa tarehe 16 Aprili mwaka huu baadhi ya wajumbe wa Bunge Maalum la Katiba hasa kutoka vyama vya Chadema, CUF na NCCR Mageuzi walisusia mjadala uliokuwa unaendelea bungeni na kutoka nje. Wakati wanatoka, hata hivyo, kazi kubwa ilikuwa imeshafanyika. Tayari kamati zote 12 za bunge hilo zilikuwa zimekamilisha kujadili sura ya kwanza na sura ya 6 ya rasimu ya katiba. Sura hizo zinazungumzia utambulisho wa nchi na muundo wa muungano. Kamati zote zilipiga kura za kupitisha uamuzi wao kuhusu sura hizo mbili. Kamati kadhaa ziliweza kupata theluthi mbili ya kura kwa wajumbe wa pande zote mbili za muungano, jambo linaloonyesha dalili njema kwamba katiba mpya inaweza kupatikana. Baada ya hapo, taarifa ya kila kamati iliwasilishwa kwenye bunge zima. Kwa mujibu wa kanuni za Bunge Maalum la Katiba, maoni ya wachache nayo yaliwasilishwa. Kazi iliyokuwa inafuatia kwa mujibu wa kanuni za bunge ni kwa kamati ya uandishi kukamilisha taarifa yake na baadaye kuiwasilisha kwenye bunge zima kujadiliwa na uamuzi baadaye kufanywa na wabunge kwa kupiga kura. Kama yalivyo masharti ya sheria ya mabadiliko ya katiba, uamuzi utafanywa kwa theluthi mbili ya kura za kila upande wa muungano wetu. Ndugu wananchi, sote tumewasikia wajumbe wa Bunge Maalum la Katiba waliosusia vikao vya bunge hilo wakielezea sababu zilizofanya watoke bungeni. Walitoa matamko kwenye vyombo vya habari na pia katika mikutano ya hadhara walioiitisha na kuhutubia sehemu mbalimbali nchini. Sababu walizotoa zimekuwa zikiongezeka na kubadilika kadri siku zinavyosonga mbele na upepo wa kisiasa unavyovuma. Hivi sasa wanazungumzia mambo mawili makubwa. Kwanza, kwamba bunge maalum halina mamlaka ya kuifanyia mabadiliko yoyote rasimu ya katiba iliyowasilishwa na Tume ya Mabadiliko ya Katiba. Kwa maoni yao, kazi ya bunge maalum ya katiba ni kujadili na kupitisha tu rasimu ya katiba na sio kubadili chochote. Pili, wametoa sharti la wao kurudi bungeni ni kuhakikishiwa kwamba kitakachojadiliwa bungeni ni rasimu ya Tume ya Katiba ya Mabadiliko ya Katiba. Bila sharti hilo kukubaliwa, wamesisitiza kwamba hawatarudi. Ndugu wananchi, mimi nimehusika katika kubuni wazo la kuwa na mchakato wa kuandika katiba mpya, lakini pia nimehusika katika maandalizi ya sheria yenyewe ya mabadiliko ya katiba, sheria ya kuongoza na kuendesha mchakato huo. Kwa kweli sikumbuki wakati wowote katika vikao vya baraza la mawaziri kujadili rasimu ya muswada wa sheria ya mabadiliko ya katiba kwamba tulizungumzia rasimu ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba kuwa haiwezi kufanyiwa marekebisho na bunge maalum la katiba. Mimi sio mwanasheria na hivyo nakiri kwamba naweza kuwa na upungufu katika kuelewa maana ya baadhi ya maneno ya kisheria yanayotumika. Hata hivyo, sikumbuki kuwepo kifungu chochote cha sheria Kifungu chochote katika sheria ya mabadiliko ya katiba kinachosema kwamba bunge maalum la katiba halina mamlaka hayo. Tangu tulipoyasikia maneno hayo yakisemwa, nimeuliza nithibitishiwe ukweli wa madai hayo, bado sijaambiwa vinginevyo. Kama ukweli huo upo, mimi nachoomba, naomba nisaidiwe. Badala yake naambiwa kuwa maneno yaliyotumika katika sheria hayaakisi dhana inayotolewa kuwa kazi ya bunge maalum la katiba ni kubariki rasimu na sio kufanya vinginevyo. Nimeambiwa kuwa sheria inasema tume itaandaa rasimu ya katiba na bunge maalum litatunga katiba iliyopendekezwa. Tarehe 30 Disemba 2010 nilipozungumzia dhamira yangu ya kuanzisha mchakato wa kuandika katiba mpya, nilieleza wazi nia yangu ya kutaka uwepo uwakilishi mpana wa Watanzania wote katika mchakato huu. Ndio maana katika sheria tukaweka ngazi nne katika mchakato mzima wa kutunga katiba. Ngazi ya kwanza ikiwa ni ile ya wananchi kutoa maoni yao juu ya kile wanachotaka kijumuishwe katika katiba ya nchi yao. Hapa tumesema watoe maoni tu na tume isikilize yale maoni. Kisha hapo sasa tume ikae itengeneze rasimu ya kwanza ya katiba kwa kuzingatia maoni yale, utafiti watakaokuwa wameufanya, lakini na maoni yao wao wenyewe. Ngazi ya pili ni ya wananchi kupitia wawakilishi wao sasa katika mabaraza ya katiba ya wilaya ya wananchi na mabaraza ya katiba ya kitaasisi kutoa maoni yao kuhusu rasimu ile ya kwanza ya katiba iliyotayarishwa na tume. Ngazi ya tatu inawajumuisha wawakilishi wa wananchi waliopo kwenye mabaraza ya kutunga sheria Zanzibar na bara. Ni sehemu zetu mbili za muungano, yaani Bunge la Jamhuri ya Muungano na Baraza la Wawakilishi. Hawa wakichanganyika na wawakilishi wa makundi mbalimbali ya kijamii ya Tanzania kutoka pande zote mbili za muungano, ndio wanaounda Bunge Maalum la Katiba ambalo limepewa jukumu sasa la kutunga katiba. Kwa maana kwamba wataitazama ile rasimu iliyokuwepo, wataichambua, watafanya mabadiliko na marekebisho pale wanapoona inafaa, na baadaye sasa watafanya kazi ile ya kutunga katiba. Na tumetumia mamlaka ya kutunga katiba au kutunga sheria kwa mila na desturi za mabaraza ya kutunga sheria ambayo yana uwezo wa kurekebisha, kubadili, kufuta na hata kuongeza kilichopendekezwa. Ingekuwa kilichokusudiwa ni kubariki tu, kwanza lisingetumiwa neno kutunga sheria, kutunga katiba, na kule kwenye tume ikatumika neno rasimu. Hali kadhalika lisingekuwepo sharti la kupiga kura kwa msisitizo wa kupata theluthi mbili kwa kila upande wa muungano, kwamba wapige kura kila sura, kila ibara, wapate theluthi mbili ya muungano wanayounga mkono, wa bara wanayounga mkono, na theluthi mbili ya Zanzibar wanayounga mkono. Aidha, kama ingekuwa jukumu la bunge maalum ni kubariki tu rasimu, lisingepewa siku 70 za kazi, na rais asingepewa mamlaka ya kuongeza siku zaidi kadri anavyoona yeye inafaa. Wangepewa labda siku 2-3 hivi, wangegeuka kwa Electoral College, wangepewa siku 2-3 hivi, wakapiga kura wakajiondokea. Lakini sio hivyo. Ngazi ya nne na ya mwisho, tuliweka kura ya maoni ya wananchi kukubali au kukataa katiba inayopendekezwa na bunge maalum la katiba. Kama ingekuwa rasimu ya tume haiwezi kubadilishwa hata nukta, kwa nini basi tuweke kura hata kura ya maoni ya kuwahusisha wananchi wote. Singekuwa imemalizika tu baada ya tume, kazi imeisha na nchi imepata katiba. Ndugu wananchi, tulizibuni ngazi hizi nne kwa dhana kwamba kile ambacho hakikuonekana au hakikuwekwa sawa katika ngazi moja kitaonekana na kurekebishwa katika ngazi inayofuata katika zile ngazi tatu za mwanzo. Na iwapo katiba inayotungwa haitawaridhisha wananchi, wanayo haki ya kuikataa. Kwa kufanya hivyo, wananchi ndio waliopewa turufu ya mwisho ya kuamua kuhusu katiba yao. Kwa kweli napata tabu kuelewa mkanganyiko unatoka wapi, na hasa wale wanaoongoza kuhoji mamlaka ya bunge maalum kuwa ni wale wale waliotunga sheria ya mabadiliko ya katiba, tena hatua kwa hatua. Nashangazwa zaidi ninapoona wale wale waliotunga kanuni za bunge maalum ndio wanaongoza sasa kuhoji uhalali wa kile walichokitunga. Kanuni za bunge maalum la katiba ibara ya 33(8) waliotengeneza wenyewe wabunge hao, wajumbe hao, wanasema na nukuu, wakati wa mjadala mjumbe yeyote anaweza kutoa mapendekezo ya marekebisho, maboresho au mabadiliko yaliyomo katika sura za rasimu ya katiba zinazojadiliwa kwa utaratibu ufuatao. Ikiwa ni marekebisho, maboresho au mabadiliko yanayobadilisha jambo la msingi au yanayobadilisha maudhui ya ibara, mapendekezo ya marekebisho yatapelekwa kwa maandishi kwa katibu siku moja kabla mjadala wa ibara husika. B. Ikiwa marekebisho ni madogo ambayo hayabadili msingi au maana ya mapendekezo ya marekebisho yatawasilishwa na mjumbe wakati wa mjadala baada ya kupata ruhusa ya mwenyekiti. Mwisho wa kunukuu. Kanuni hii ilipotungwa, wajumbe wote wa bunge maalum pamoja na wale ambao baadaye walisusia vikao vya bunge walikuwepo bungeni na walishiriki kupitisha. Tena baadhi yao walikuwa wajumbe wa kamati ya kanuni iliyopendekeza kanuni hizo. Unapowaona watu wale wale sasa wanakuwa vinara wa kuhoji yale yale walioyaamua wenyewe, yani mamlaka ya bunge maalum, unajiuliza maswali mengi bila ya kupata majibu yaliyo sahihi na ya kutosheleza akili na ufahamu. Unaposoma sheria ya mabadiliko ya katiba na kanuni za bunge maalum, ni dhahiri kwamba wote walikuwa na uelewa wa pamoja kuhusu mamlaka ya bunge maalum ya kujadili rasimu iliyoandaliwa na tume na kutunga katiba inayopendekezwa kwa wananchi kwa ajili ya kuipigia kura. Ndugu wananchi, yapo madai mengine yanayotolewa na kuenezwa na wajumbe waliosusia bunge maalum la katiba kwamba kinachojadiliwa bungeni sio rasimu ya tume ya mabadiliko ya katiba. Ndio maana basi wanaweka sharti la kujadiliwa rasimu ya tume ya Jaji Warioba ndipo warudi bungeni. Madai hayo nayo yananipa taabu kuyaelewa. Ndugu zetu hawa walishiriki siku zote 19 za kamati zile 12 zilipokutana kujadili sura ya kwanza na sura ya 6 ya rasimu ya katiba ya tume. Hali kadhalika walikuwepo na kushiriki kwa ukamilifu wakati taarifa za kamati tangu ya kwanza mpaka ya 12 zilipowasilishwa kwenye bunge zima. Aidha, na wao walishiriki kutoa maoni ya wachache kwa dakika 20 na kutoa ufafanuzi kwa muda wa dakika 30 kwa kila kamati. Haya maneno sasa kwamba kinachojadiliwa bungeni sio rasimu ya tume ya Jaji Warioba bali nyingine kabisa ambayo wanadai eti ni ya CCM, yanatoka wapi? Mimi nadhani huenda katika kamati kumefanyika marekebisho kwenye rasimu ambayo hayakuwapendeza. Kama hivyo ndivyo, wawe wa kweli kuhusu jambo hilo kuliko kusema mambo yasiyowakilisha ukweli halisi wa rasimu iliyojadiliwa. Matokeo yake ni kuwafanya wafuasi wao, wapenzi wao na hata watu wengine waamini kwa kinachojadiliwa kule kwenye bunge lile sio rasimu ya Jaji Warioba bali nyingine. Tena hiyo nyingine imeletwa na CCM. Jambo hilo si kweli, na wenyewe wanajua kwamba si kweli, ila sijui kwa nini wameamua kupotosha ukweli huu. Ndugu wananchi, kinachonishangaza zaidi kingine ni kwamba kama hawakuridhishwa na yaliyofanyika, kwa nini basi wasingetumia mifumo waliojitengenezea wao wenyewe kwenye kanuni ya kushughulikia tofauti zao? Kanuni zinaeleza kuwa mambo wasioridhika nayo yajadiliwe kwenye kamati ya mashauriano na maridhiano. Ukiacha mifumo ya maridhiano na mashauriano ya ndani ya bunge, ukaenda nje kwa wananchi au vyombo vya habari au mitandao, si jawabu la tatizo. Jambo hili haliishi nje, lazima limazikie ndani ya bunge lenyewe. Hata ukitaka kubadili chochote, lazima urudi mle ndani, unaanzia pale ndio unakwenda kubadili kama kutaonekana. Ndio maana nashawishika kuunga mkono wale wote wanaowasihi ndugu zetu wajumbe wa Chadema, CUF na NCCR Mageuzi na wengineo waliojiunga nao warejee bungeni. Waitumie mifumo maalum ya bunge iliyowekwa na kanuni kutafuta maridhiano. Hali kadhalika wasichoke kuwa na mawasiliano na vyama vingine vya siasa na hasa Chama cha Mapinduzi kutafuta maelewano. Mimi niko tayari kusaidia pale watakapoona inafaa kufanya hivyo, kama ambavyo nimekuwa nikifanya siku za nyuma. Nililolisema mwanzoni kabisa mwa mchakato na nalirudia tena leo ni kwamba ili tuweze kufanikiwa kupata katiba mpya ambayo sote tunaitaka, maelewano baina ya wadau wakuu wa kisiasa ni jambo lisilokuwa na badala yake. Vinginevyo hatutapata theluthi mbili kwa pande zote mbili za muungano. Ndio maana nampongeza sana msajili wa vyama vya siasa Mheshimiwa Jaji Francis Mutungi kwa uamuzi wake wa kuvikutanisha vyama vinne vikuu vya kisiasa hapa nchini kujadili namna ya kuondoka kwenye mtihani uliopo sasa katika mchakato wa katiba na kusonga mbele. Ombi langu kwa viongozi wa vyama hivi vinne kuitumia vyema fursa ya majadiliano kukwamua mchakato hapa ulipo kwa maslahi ya nchi yetu na watu wake. Hali kadhalika nampongeza sana mwenyekiti wa tume maalum, mwenyekiti wa Bunge Maalum la Katiba Mheshimiwa Samuel John Sitta kwa kuitisha kikao cha kamati ya mashauriano na maridhiano. Bahati mbaya kwamba wajumbe wa vyama vilivyosusia bunge maalum hawakushiriki. Ni matumaini yangu kuwa Mheshimiwa Sitta hatokata tamaa kuendeleza juhudi za mashauriano na maridhiano, na kwamba katika vikao vijavyo na wenzetu hawa nao tuwasihi washiriki. Ndugu wananchi, hivi karibuni kumekuwepo pia na madai yanayoelekeza lawama kwangu. Kwanza nalaumiwa eti kwamba mambo yalikuwa yanaenda vizuri mpaka pale nilipotoa hotuba ya ufunguzi wa bunge maalum ndipo mambo yakaharibika. Pili, nalaumiwa kwamba nawezaje kuikana rasimu ya katiba ambayo na mimi ni mmoja wa watu waliotia sahihi katika rasimu hiyo. Niruhusuni nianze na hili la pili. Nadhani ndugu zetu wanaotoa madai haya wameitafsiri isivyo sahihi yangu katika gazeti la serikali nilipoitangaza rasimu ya katiba na taarifa ya tume ya mabadiliko ya katiba. Kwa mujibu wa sheria ya mabadiliko ya katiba, baada ya tume kumaliza kazi yake ya kuandika rasimu, Rais wa Jamhuri ya Muungano amepewa kazi tatu kufanya. Kwanza, kupokea rasimu hiyo na taarifa ya tume kutoka kwa mwenyekiti wa tume, jambo ambalo nilifanya tarehe 30 Disemba 2013. Pili, rais amepewa kazi ya kutangaza rasmi rasimu ya katiba na taarifa ya tume kwa watu wote kuiona na kuisoma, na amepewa siku kwamba afanye kazi hiyo ndani ya siku 30. Alipewa sharti la kuitangaza katika gazeti la serikali kwanza na baadaye vyombo vingine vya habari. Hili nalo nililifanya tarehe 22 Januari 2014. Wananchi, katika kutangaza katika gazeti ya serikali, sharti linamtaka anayetangaza ajitambulishe kuwa yeye ni nani na atie sahihi yake. Lakini kufanya hivyo Hakumfanyi rais naye kuwa ni mhusika wa maudhui ya kile kilichopendekezwa na tume. Sahihi zilizomo ndani ya rasimu na taarifa ya tume ni za wajumbe wa tume na sahihi ya rais haimo. Hivyo hawezi kulaumiwa kuwa anaikana sahihi yake. Yeye ametimiza wajibu wake wa kutangaza, kuiweka hadharani kwa umma wa Tanzania kuiona na kuisoma rasimu ya katiba na taarifa ya tume vilivyotayarishwa na kutiwa sahihi na wajumbe wenyewe wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba. Kazi ya tatu ni kuitisha bunge maalum la katiba ambayo nayo imekamilika tangu tarehe 18 Februari mwaka huu. Ndugu wananchi, jambo lingine linalofanana na hilo ni yale madai kwamba nilikuwa napata taarifa ya maendeleo ya mchakato ndani ya tume mara kwa mara. Iweje leo nitoe maoni tofauti kama niliyoyatoa katika hotuba yangu kwenye bunge maalum? Ni kweli kabisa kwa mwenyekiti wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba Mheshimiwa Jaji Joseph Sinde Warioba, makamu wake Mheshimiwa Jaji Agostino Ramadhani na Mheshimiwa Dr. Salim Ahmed Salim wamekutana na mimi kwa nyakati mbalimbali kuzungumzia mwenendo wa mchakato ndani ya tume. Lakini hayakuwa mazungumzo ya kina kuhusu nini kiwe vipi katika maudhui ya mapendekezo ya tume. Ukweli ni kwamba rasimu zote mbili nilizipata mara ya kwanza nilipokabidhiwa rasmi, tena kwa uwazi. Napenda watu wasijenge dhana kuwa nilipewa rasimu ya tume kabla ya kukamilika, na hivyo niliisoma na kutoa maoni yangu, baadaye ndio rasimu ile ikakamilika. Hilo halijawahi kufanyika. Tume hii ilikuwa huru na niliiacha iwe hivyo. Sikuingilia kwa namna yoyote ile kupenyeza mawazo niliyokuwa nataka yawemo, na kuthibitisha dhamira yangu ya kutaka tume iwe huru katika kufanya kazi zao. Hata pale waliponiomba nitoe maoni, niliwaomba nisifanye hivyo ili nisiwakwaze katika kufanya kazi zao, wakapata tabu ya kuianisha mawazo niliyowapa mimi na yale wanayofikiria wao kutoa. Ndugu wananchi, kuhusu madai kwamba mambo yalikuwa yanakwenda vizuri na kwamba hotuba yangu iliyavuruga, napenda kusema wazi kuwa lawama hizo nazo hazina ukweli wowote. Ni madai yasiyokuwa na msingi. Kwani mimi hasa siku ile nilifanya lipi la ajabu pale kwenye Bunge la Katiba? Ukweli kwa kwamba nilisema yale ambayo tume yenyewe imeyasema katika rasimu ya katiba na taarifa za tume. Niliyosema kuhusu malalamiko ya watu wa pande zetu mbili za muungano ni yale yale. Uzuri na changamoto za muungano wa serikali mbili au tatu ni yale yale yaliyomo kwenye taarifa ya tume. Nimetumia takwimu zile zile za tume. Pengine kilichoonekana kuwa kibaya ni jinsi nilivyozitafsiri taarifa hizo na mapendekezo ya tume. Jambo lingine ambalo nimelifanya ni kutoa maoni yangu kuhusu baadhi ya vipengele vya rasimu, hususan uandishi na dhana mbalimbali zilizokuwamo. Silioni kosa langu kwa kufanya hivyo, kwani rasimu si imetolewa hadharani kwa watu kujadili? Na mimi si raia wa Tanzania, ninayo haki ya kufanya hivyo kama wafanyavyo wengine. Kwa nini nilaumiwe kwa kutumia haki yangu hiyo kutoa maoni yangu? Lakini pia ndugu zangu, mimi ni rais wa nchi yetu, ninayo dhamana ya uongozi na ulezi wa taifa hili. Itakuwaje kwa jambo kubwa la hatima ya nchi yetu kama katiba nilinyamazie kimya? Watanzania wangenishangaa na wangekuwa na haki ya kuhoji, rais wao yuko wapi? Rais wao ana maoni gani? Bahati nzuri nilitoa maoni yangu, tena nimewatolea maoni mahali penyewe hasa, tena nimewatoa kwa uwazi kwenye bunge maalum la katiba. Hata hivyo, ni muhimu kusisitiza kuwa namna nilivyotoa maoni yangu sikuwa natoa maagizo wala kushurutisha.
Ndio maana kila wakati niliwakumbusha wajumbe kuwa mamlaka ya uamuzi ni yao. Yangu yalikuwa maoni tu, wana hiari ya kuyakubali au wana hiari ya kuyakataa. Niliwataka wajumbe wasome na kuielewa vyema rasimu. Nilisema wasome sura kwa sura, mstari kwa mstari na neno kwa neno. Niliwaomba wajiridhishe kuhusu uandishi na dhana mbalimbali zilizokuwemo. Na nilitoa mifano ya baadhi ya mambo yahusuyo uandishi ambayo ni vyema wayatazame. Pia nilitoa mifano ya baadhi ya dhana ambazo niliwasihi wajiridhishe juu ya kufaa kwake kuwepo. Kuhusu muundo wa serikali tatu nilieleza wazi kwa sina tatizo nao kama ndio matakwa ya Watanzania. Lakini kama uamuzi wa Watanzania ni tatu, lazima sisi wote tuende na uamuzi huo, na jukumu letu sisi katika Chama cha Mapinduzi iwe kutafuta ushindi wa kuziongoza serikali zote tatu. Lakini siku ile kwenye bunge nilieleza hofu yangu kuhusu mapendekezo ya tume na kuwataka wajumbe wafanye kazi ya ziada ya kuondosha udhaifu iwapo wataukubali muundo wa serikali tatu unaopendekezwa na tume. Nilieleza nia yangu, maombi yangu ya kutaka tuwe na serikali ya muungano yenye ukuu unaoonekana, serikali yenye nguvu ya kuweza kusimama yenyewe, serikali inayoweza kuwa tegemeo kwa nchi washirika, serikali isiyokuwa tegemezi wala egemezi kwa nchi washirika, inaweza kusimama yenyewe, na serikali ambayo ina vyanzo vya uhakika vya mapato. Hivi kutoa ushauri huo kwa wajumbe wa bunge la maalum la katiba inageuka kuwa nongo. Sasa walitegemea nifanye nini kwenye ile bunge? Nikafika pale nikasema, wananchi, waheshimiwa wabunge, nimetangaza bunge limezinduliwa. Nalo wananchi wabunge wenyewe wangenishangaa, wajumbe wenyewe wangenishangaa, na wananchi wasingenielewa kabisa. Kwa kweli mimi sielewi lawama yangu ni nini. Naamini sistahili lawama, bali nastahili pongezi kwa kuwa muwazi na kutoa ushauri wa msingi ambao utasaidia nchi yetu kupata katiba nzuri inayojali maslahi ya nchi yetu, ya watu wa nchi yetu, na inayojali maslahi ya nchi zetu mbili zilizoungana miaka 50 iliyopita. Ndugu wananchi, mwisho ni maoni yangu ya dhati kwa mgogoro uliopo sasa katika mchakato wa katiba hauna sababu ya kuendelea kuwepo. Naamini hayo yote ambayo wajumbe wa Chadema, CUF na NCCR Mageuzi wanayolalamikia yanazungumzika na yanaweza kushughulikiwa kwa ukamilifu katika mfumo wa bunge maalum la katiba waliojitengenezea wajumbe wenyewe na wao wakiwemo. Na wasihi wautumie mifumo hiyo. Hali kadhalika kwa kupitia mazungumzo wanayofanya na wenzao wa Chama cha Mapinduzi, wanaweza kutengeneza nguvu ya pamoja ya kutatua changamoto za sasa na zitakazojitokeza baadaye. Kilicho muhimu ni kwa pande zote kuwa na dhamira ya dhati ya kutoka hapa tulipo sasa. Kama utashi wa kisiasa upo kwa kila mmoja wetu, hilo ni jambo linalowezekana kabisa. Mimi narudia kuahidi utayari wangu wa kusaidia kadri inavyowezekana ili tuweze kusonga mbele. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.